Siku moja, paka aitwaye Tanga alikuwa akitembea kando ya mto uliokuwa na maji yanayong'aa kama kioo. Alipokuwa akiruka kutoka kwenye jiwe moja hadi lingine, aliona kitu kikiwaka kwenye kichaka karibu. Tanga, akiwa na udadisi wa paka, alikaribia na kugundua kwamba ni kioo kidogo na chenye kung'aa. Kioo hicho kilionekana kuwa cha kawaida, lakini kilikuwa na kitu cha kipekee, hakionyeshi tu sura yako, bali pia ulimwengu wa ajabu nyuma yake. Tanga aliangalia ndani ya kioo na ghafla alijikuta katika msitu usio wa kawaida. Majani yalikuwa na rangi za bluu na zambarau, na wanyama waliozunguka walikuwa wa ajabu kabisa, ndege wenye mabawa ya kioo na simba wenye manyoya ya dhahabu. Alihangaika kwa muda akiwa haamini macho yake, lakini alihisi kioo hicho kilikuwa kikimvuta ndani zaidi. Kadiri muda ulivyopita, Tanga alihisi kufurahia dunia hii mpya ya kichawi, lakini aligundua kitu cha kushangaza. Alipokaa mbele ya kioo kwa muda mrefu, uso wake ulianza kubadilika. Sura yake ya kawaida ya paka ilikuwa ikigeuka kuwa kitu kingine kisichoeleweka, sura isiyokuwa na kipimo. Tanga alihisi woga kuongezeka ndani yake. Alijaribu kutoka kwenye kioo hicho, lakini hakukuwa na njia rahisi ya kurudi. Kila mara alipokaribia kioo kujaribu kutoka, sura yake ilibadilika zaidi. Hata hivyo, alipokaa na kutafakari kwa utulivu, alikumbuka maneno ya hekima aliyowahi kusikia kutoka kwa paka mzee kwenye kijiji chake: ulimwengu wa nje ni kioo cha ulimwengu wa ndani. Jifunze kujikubali, ndipo utaona ukweli wako. Akiwa na hofu, lakini pia akiwa na ujasiri mpya, Tanga aliamua kukabiliana na kioo hicho. Alikubali sura yoyote itakayokuja, na kwa mshangao wake, kila alipozidi kujikubali, ndivyo alivyokuwa anarudi katika sura yake ya kawaida. Baada ya muda mfupi, kioo kilimruhusu Tanga kurudi katika dunia yake halisi, akiwa amejaa hekima mpya. Tanga alitoka kwenye msitu ule wa ajabu kupitia kioo, lakini safari yake ya ndani ilikuwa bado ikiendelea. Alijifunza kwamba ulimwengu wa ajabu wa kioo haukuwa tofauti na ulimwengu alioishi kila siku. Ulimwengu huo ulikuwa kioo cha nafsi yake mwenyewe, na safari ya kweli ilikuwa kujua na kukubali mwenyewe alivyo.